Sema kumiliki ni agizo la kimungu. Kumiliki, kutawala, kuwa na fedha, semeni, kupandishwa cheo, kuzaa watoto 600, kuwa na sheri mjini, semeni, kuwa na vitu vya thamani, sio ombi, ni agizo la kimungu. Andika, unamiliki mbadala ya Mungu ambapo itakiwa miliki. Semeni.
Amen.
Yaani wewe unamiliki badala ya nani? Kwa Kiswahili kifupi, wewe ni mwakilishi wa Mungu duniani.
Amen.
Semeni.
Amen.
Mungu mwenyewe itakiwa aje duniani akae, awaga anatembea. Semeni. Mungu mwenyewe itakiwa duniani aje awaga anafanya biashara. Mungu duniani mwenyewe itakiwa aje awe na viwanja. Akasema hapana, ni muumbe mtu kwa mfano wangu. Semeni. Mahali ambapo mimi nilitaka nikajenge, akajenge yeye. Mahali ambapo itakiwa mimi ni miliki biashara, akamiliki yeye. Wana uzuri. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni umesimama kwa mbadala wa Mungu. Mwambie jirani yako, naelewa vizuri? Hauwezi ukaweza ukamiliki usipojua kuwa kumiliki ni agizo la Mungu.
Amina.
Wengine wanadhani kumiliki ni kama tunasema kwamba kama nini, zali la mentali. Semeni hapana, kumiliki ni haki yangu, ni haki yako.
Amina.
Haleluya. Wapende usipende, ni haki yangu, ni haki yako.
Amina.
Sema jirani, unaelewa?
Jirani, unaelewa?
Biblia inasema kwamba Mungu akasema ni muumbe mwanadamu kwa mfano wake, sio mbwa. Sema.
Amen.
Malaika hawana mfano wa Mungu. Mimi na wewe ni mfano wa Mungu. Wakati Mungu ametuumba akasema sasa hawa watu kwa sababu ni mfano wangu, semeni, niwape sehemu ya kutawala, sehemu ya kumiliki, sehemu ambapo wakisema na mimi miungu mbinguni inatikisika. Akaiumba dunia.
Amina.
Semeni, alivyoiumba dunia ndio ikaanza kugawanya, ikaanza kuitwa Itezi, ikaanza kuitwa Mbeya, wapi na wapi. Lakini zamani kwenda dunia nzima. Haleluya. Unapomwona mzungu hana akili kuliko wewe, hana akili kuliko mimi. Wote tumeumbwa kwa mfano mmoja wa Mungu peke yake. Ila ni kikubwa kujielewa na kujitambua.
Amen.
Mwambie ujielewe na kujitambua.
Ujielewe na kujitambua.
Mwambie tena.
Ujielewe.
Mwanzo. Tuanzie hapo mwanzo ili unielewe ninachozungumza hapa. Na utapita madhabahuni hapo unaenda kupokea roho ya kumiliki na kufanikiwa. Haleluya. Mwambie jirani uko tayari?
Jirani uko tayari?
Anasemaje?
Yuko tayari.
Tuanzie Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa nani? Wewe haukuumbwa bila bajeti ya mbinguni. Uliumbwa na bajeti ya mbinguni.
Amina.
Mungu wakati anaumba alikuwa na jeshi lake. Niye ndio mkayo kumbe mwanadamu kwa mfano, akwambia ndio mzee. Haleluya. Ndio mzee. Kwa hata ukiona kuna watu wamekusanyika kukubariki wewe, wale ni photocopy. Original ilikusanyika kwa ajili ya kukubariki. Original ilikusanyika kwa ajili ya kufanyisha ni wewe. Wangapi wanaelewa hapo? Sema jana unaelewa?
Jana naelewa.
Sasa mwingine akwambia wamekusanyika wengi wananisema vibaya, ni utoto hujajua. Wewe kuumba kwa mtu mmoja, uliumbwa na watu wengi. Lipo kusanyiko ambalo lilikaa hata kabla wewe hujajielewa, likasema tunaumba huyu kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Anasema kwa sura, sema sura.
Sura.
Sasa hapa Ya sura tuongelee hii sura hii. Haleluya. Hatuongelee sura hii, tunaongelea upeo wa kuona mbali.
Amina.
Haleluya. Ndio maana ukiangalia unaona wapi? Mbali. Ufahamu wa kuona mbali, akili ya kuona mbali, kinywa cha kuona mbali. Haleluya. Kwa hiyo hata kama leo hauna kitu, usifikiri utakufa na maisha hayo. Ona mbali, ona mbali, ona mbali, ona mbali kwa jina la Yesu. Sema. Anaanza hapa. Wakatawale samaki wa wapi? Ndege wa wapi? Na nini? Sasa hapo kabla ya shetani hajaja duniani vilikuwepo viumbe hivi. Mungu akatupa kutawala. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba nani? Kwa hiyo kwenye masuala ya mafanikio hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke. Naona watu wanielewe hapa. Yaani usio kusema kwamba unajua mimi ningekuwa na magari mengi kwa sababu ni mwanamke. Hujajua uumbaji wa Mungu. Unaweza ukawa mwanamke lakini ukajielewa umeumbwa kwa ajili ya kutawala, mambo yakaanza kunyoka. Mambo yakaanza kutawala. Wanawake wale wabariki kwa jina la Yesu. Mbona wanaume hapigi miruzi? Kwa sababu mimi sijasoma, kwa sababu sijazaliwa ukoo fulani, kwa sababu sio kabila fulani. Futa hayo mawazo. Umeumbwa kwa mfano wa mtu anayemiliki. Haleluya. Na wewe lazima roho ya kumiliki iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea roho ya umiliki kwa jina la Yesu. Wakupiga makofi ukisema. Sema jana, unaelewa? Mwanamke jana anataka awe na sheli 100 mjini hapo. Yuko wapi? Yaani ingekuwa sherehe hapo tungesikia tu huyo mguu kama chupa. Mungu, sema Mungu alivyowaumba wale watu, sema kwenye kichwa changu kuna baraka, kwenye kinywa changu kuna baraka, kwenye miguu yangu kuna baraka, kwenye mikono yangu kuna baraka, kwenye mawazo yangu kuna baraka. Tunapoongelea baraka, baraka sio gari, baraka sio kiwanja, baraka sio makampuni, baraka ni ufahamu wa kumwelewa Mungu. Baraka ni ufahamu wa kumwelewa Mungu kuwa ni muweza wa mambo yote. Baraka ni ufahamu wa kumwelewa Mungu kuwa nilizaliwa bila nguo, sasa nina nguo, hata giza likakuja. Hiyo ndio tunazungumzia baraka. Wakupiga makofi sema. Mwambie Mungu ameweka baraka juu yako. Yaani siku Mungu kuna baraka. Amen. Kuna baraka. Unaelewa vizuri? Akawaambia, akawabariki. Sema akawabariki. Hakusema mwanaume njoo nikubariki na mwanamke njoo nikubariki. Hivyo vyote vipo kwenye ulimwengu wa leo kwa sababu ya giza. Mwanamke ukijielewa unaweza kumheshimisha mume wako kiuchumi. Mwanaume ukijielewa unaweza kumheshimisha mume wako kiuchumi. Ndio vizuri. Na mimi naombea sana wanawake mliokoka muwe na hela, waume zenu watakuja kanisani. Pokea baraka kushikana kwa jina la Yesu. Nasema mambo yako leo yagusa kama baba. Yako yagusa kama baba. Sema. Unanielewa vizuri? Sasa una shekeli anaomba, unaomba masheti. Wewe umeniuza usiku. Nitakupa twende kanisani. Ah, hakuna shida mama, tujumbe.
Amina.
Ile baraka ambayo iko juu yangu nikasema nini? Baraka kama mimba. Wana nzuri? Wana nzuri? Ndio maana ukiwa na mimba tujifiche. Miezi 6 tutaiona tu.
Amen.
Yaani wasema tu wewe mama kani mbona tembea kushoto? Ah, naona watu neno zaeni sio watoto tu. Semeni, manake ni maongezeko ya maongezeko. Haleluya. Manake kama ulikuwa na ardhi moja, Hiyo hiyo, acha ivunjike kaza nyingine. Yaani wengine hapa wana sare za mwaka 2003. Wewe ni maskini huo. Eti unatunza. Wengine hapa wana nguo, yaani na nguo yalipewa na shangazi yake, kagawe. Ulisi gani wa kishamba huo?
Amen.
Akasema mkaongezeke. Mkaijaze nini? Na kuitisha. Neno kutisha maana yake nini? Maana yake chochote ambacho nakiona kisikuangushe, ila wewe ndio ukiangushe. Chochote unachokiona kisikukimbize, ila wewe ukikimbize. Chochote unachokiona wewe kisikupe hofu, wewe ndio kipe hofu, kikakitishe kwa jina la Yesu. Na mimi nimesimama hapa kupokea nguvu katisha uchawi wote. Uchawi wote uanguke mbele yako. Mizimu yote ianguke mbele yako. Kama uko tayari, sema niko tayari. Mkatawale, sema mkatawale. Sasa wewe maadamu mtu yokoke tu unatawaliwa na wachawi, wewe ni mpagani. Ukiona wewe unatawaliwa na wachawi, njoo nikuone saa ya toba hapa. Ni mpagani kama wapagani wengine.
Amen.
Hapo vipi mbona umetoa macho? Haleluya. Leo ninakuvisha upako wa kwenda kutawala kwa jina la Yesu. Sauti yako ikizungumza tu, wajua hii ni sauti ya mtu anayetawala. Akiongea, waseme ni mtu aliyetawala. Ukitembea, wajua ni miguu ya mtu aliyetawala. Ukicheka, wajua ni kicheko cha mtu aliyetawala. Pokea kutawala kwa jina la Yesu. Halo. Sema jana unaelewa? Sema ehe. Sasa baada ya shetani kuasi mbinguni, semeni, na wale malaika zake saba alioasi nao wakaja duniani. Semeni, mwambie jirani yake kufanikiwa, sema kufanikiwa au kumiliki ni kazi ya Yesu aliyejia duniani. Fungua Mathayo 10. Wakati shetani yupo duniani, yupo wapi? Duniani. Akaanza kukamata wanadamu, anawatesa. Semeni, anawatesa, anawapa shida. Yesu akaja duniani, semeni, akawapa nguvu ya kudhibiti mamlaka ya giza. Akawapa upako wa kudhibiti mamlaka ya giza. Mathayo 10:1 na Luka 10:19. Andika hapo. Akawaita wanafunzi wake 10 na ngapi? Akawapa mamlaka juu ya nini? Pepo nini? Ehe. Ehe. Waponye magonjwa na udhaifu wa kila. Luka 10:19. Luka hapo 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Sema nyoka. Nyoka. Sasa nisikilize. Nyoka nilikwambia majuzi. Nyoka ni alama. Semeni ni alama. Kama vile barabarani unashangaa kama kuna daraja mbele wanachora kibao kwenye barabara, si sawa? Maana ni alama ya shetani. Semeni ni alama ya nani? Maanake Mungu alijua wakati ninaumba huyu jamaa, wakati wanadamu ninawapa mamlaka kuwepo, akamleta Yesu Kristo. Haleluya. Hapo ulipo wewe una mamlaka ya aina mbili. Una mamlaka ya Mungu ya uumbaji, una mamlaka ya Mungu ya ukombozi. Yatumie yote kwa pamoja, wewe utakuwa fire for fire. Hautachezewa, hautaonewa. Sema Yesu unaendelea. Hivyo ndio unavyoniona hapa, mimi nina mamlaka aina mbili. Mwambie hata kama sijui Kiswahili vizuri, na mamlaka aina mbili.